Haya, mje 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 ndugu zangu, mje, kumekucha. Kumekucha huko, mambo ni moto, mambo ni hoti, eh? Mambo ya talaka talaka nginja nginja, eh? Jamani, talaka tatu. Ah, jamani, mpaka namuonea huruma huyu dada jamani, kweli. Ah, bwana kakosea bwana, hata kama asingempa zote tatu, eh? Haya, hasira ikiisha, ibilisi kaisha, nataka kurudisha moyo wake nyuma, inakuwaje na kashazitoa talaka tatu? Aisiaka, muonee huruma dada wa watu jamani, umetoka naye mbali. Ah, ehe, jamani, mpo mnazo au ndo ninawapa mie? Bwana huko unaambiwa mtu kaachwa, bibi huyu kaachwa talaka tatu. Bibi analia, anajiliza hatari, anaomba misamaha kwa bwana. Bwana unaambiwa haelewi somo, kila mwazini wala meliswala, kambandika talaka tatu. Ninavyoambia tatu, hiyo clips mnaona hiyo sherehe. Hiyo sherehe ya bibi huyu baada ya kupewa nini? Kupewa talaka. Queen Darleen kaandaa sherehe hiyo nyumbani kwake, pati kapamba, watu wamekuja wamefanya shindo shindo tu tena pambe kwelikweli za talaka. Bibi huyu kaachwa talaka tatu kwa mpigo tatu. Lakini mi naona kama hajatenda vizuri Isiaka jamani, nyewe kuna ibilisi anaweza akaja kujuta kumpa talaka zote tatu. Ah, wanaume wanajua kututesa jamani, wanatesa vibaya. Yaani mwanzo kamuolea mke mwenzie kisa alikuwa azai, akaja naye akamata mimba akazaa. Haya, kasha kuzalia tena unampa talaka tatu. Nasikia bibi huyu mjeuri, bibi huyu nasikia ana visa, bibi huyu sijui ilikuwa hivi, alikuwa anaona bwana hawezi tena kurudi kwa Queen Darleen, bwana nakwambia karudi. Bibi kaachwa talaka tatu, anatia imani, nasikia analia, anaenda ukweni analia hatari, anaomba msamaha. Wako wanamwambia wako nao wamemchoka. Nasikia ana mdomo, msimuone mpole hivyo na kidoti chake kilichokaa hapo kama kipele cha tete kuanga. Ana mdomo huyo, mjeuri huyo, nasikia hatari. Hivyo anaenda ukweni, anaenda anajiliza ili aombe msamaha kwa bwana. Bwana akakaza, bwana hata kurudi harudi, hana habari. Bwana yuko Queen Darleen, Queen bwana yuko naye na anatamba naye na hana habari. Hana habari wala ajali. Mpo. Unaambiwa dada analia vibaya sana, lakini tuendelee kurudi nyuma. Mimi ndo maana nasemaga hivi wanawake wenzangu jamani, Hata kama ndo tunapata hizo sehemu hifadhi, Tuwe basi angalau na ustaarabu kidogo. Basi tena sisi tukishaolewaga, tukishapata hizo hifadhi, na kwambia tunajiona sisi ndo top, sisi ndo sisi, hakuna mwingine. Unajiona bwana tena akishakuoa unaona yes, kutoka kwenda kwa mwingine hawezi, mimi ndo mimi, mimi ndo kila kitu. Jamani nyie, jamani nyie, wanaume wa vigeugeu nyie, kubadilika dakika sifuri. Kama hivyo kabadilika, karudi tena kwa Queen, yani haeleweki, hana msimamo. Na anatapatapa huyu kaka huyu, anatapatapa vibaya sana, mara huku mara huku, kinachomhangaisha nini jamani, eh? Wote wake zake angekaa nao tu, sababu mbona katoka naye mbali ya kuona ujeuri wake na mdomo wake, kaja kuona sasa hivi jamani, eti kweli mambo hayo, mtu katoka naye mbali, eh? Yaani mimi nimechoka. Basi unaambiwa bwana karudisha mahaba kwa Queen, karudisha mahaba tena, Queen anazifanyia shindo hatari, pambe tu. Hayo mahaba anomfanyia bwana unaambiwa pambe tu. Shindo mtoto huyu Queen Darleen anajua kuzifanya shindo dada huyu. Unaambiwa hizo shindo zake sio poa. Unaambiwa bwana haelewi, mahaba moto moto, mahaba ni uwe, mahaba nichanganye, mahaba sijui niteketeze. Karudisha nakwambia Queen Darleen bwana anaye na bwana anatamba naye. Namuonea huruma saba hivyo anavohaha na huko ukweni hapokuwa takiwi, sijui hata inakuwaje jamani. Lakini angekaa angetuliza nafsi yake tu akashukuru Mungu basi. Yaani wala asingepata tabu ya kushindana na huyo Sabra. Yeye ange nani ya kushindana na huyo nani? Yeye angekaa akatuliza nafsi yake akashukuru Mungu, atapata mwanaume mwingine, ataolewa tena pambe. Unajua mambo yanaendaga hivi. Sometimes unaweza ukaona kitu hiki labda kimenitoka ukalia ukajuta kwa kufuru Mungu, lakini kumbe Mwenyezi Mungu kuna vitu anakuepusha navyo. Yaani anakuepusha kwa ule mtu. Kwa hiyo huenda huyu bibi kaepushwa na ule mwanaume, pengine angezidi kukaa naye, angeendelea tu kumtumia for nothing. Mtu wenyewe tena ndio hivyo eleweke, hana msimamo, macho juu juu, mara angemuolea tena mke mwingine, angeoa tena. Kwa hiyo ndio hivyo, pengine vitu kaepushwa navyo. Kwa angetakiwa akae tu ashukuru Mungu, alhamdulillah, ndo jalajalalu yake, atulie basi.
Lakini unaambiwa karudi bwana kwa spidi kwa Queen. Queen anazifanya shindo mambo ya mahaba nakwambia hatari anayoyafanya kwa bwana. Bwana unaambiwa kachanganyikiwa hatari. Haelewi huyu Queen sijui kaenda kwa mganga gani, lakini ninavyomjua Sabra hawezi kutulia, hawezi kukubali na hawezi kupoa. Yaani tukaeni hivi tusikilizie mchezo, lakini Sabra hana muda mrefu kwa kupoa, hawezi kupoa, lazima atasafiri, lazima atatoka kwa ninavyomjua Sabra. Kwa kupoa sio kweli. Kwa hiyo Queen akae ajiandae kabisa, kama kayataka ajue na kuya.